Mbunge wa Sirisia John Walukhe alijikuta pabaya baada ya mbunge wa Alego Usonga Samuel Arandi na gavana wa Siaya James Orengo kumkemea kuhusu kampeni ya Raila kuingia katika Umoja wa Afrika AU. Walukhe aliyesema hayo wakati wa hafla ya ukusanyaji fedha katika parokia Mtakatifu Pantaleon ya Kanisa Katoliki mjini Siaya. Hapo alipotaka wapiga kura wa Nyanza kukubali Rais William Ruto, wakidai kuwa anachangia kwa kiasi kikubwa juhudi za Odinga kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Gavana wa Siaya James Orengo, ambaye pia alihudhuria hafla hiyo, alimkemea Walukhe akisema Kenya ina changamoto nyingi ambazo zinahitaji kushughulikiwa kabla hajaweza kuanza kusifu serikali ya Kenya Kwanza.
Lakini unatafuta, unapekua pekua na tena kuleta hata aibu kwa nyumba. Unaenda hata kuweka ati unashika mheshimiwa gavana na mke wake, kama yule alijaribu kusumbua Oparanya EACC. We know, Kenyans know wafisadi ni kina nani. So as opposition we shall remain very strong and shaken.
Wanatuma EACC kuharass Oparanya, mke wake na watoto wake. Sasa leo tumesikia wanaanza kutafuta ndugu yetu anaitwa Mwangi wa Iria. Ati anaambiwa sijui 2014 sijui kuna procurement mambo gani ya gazeti hakufanya vizuri. Eti wanataka waweke Wa Iria ndani. Na hii ni a form of intimidation, harassment of the opposition. That is what they are doing. But the real thieves waliwachiliwa, kesi zao zikaondolewa na wakapewa maofisi. Hao ndio wameingia kwa maofisi kuendelea na wizi na ufisadi. Tunasema shetani afanye nini?
Wakati huu mwangalie mambo kabisa. Mwangalie ni mtu gani mnataka mpigie kura. Hiyo ni kitu ya maana kabisa. Muangalie kabisa. Ndio kwa sababu sisi tumeungana vile tuko hapa kama Azimio. Baba anaenda kule AU. Na akienda AU tumesema Kalonzo kwa sababu ana experience ya kutosha, amekuwa deputy president, vice president, akushikilie sisi. Sisi wote tuwe pamoja.